Bwana, uwanja wa Lake Tanganyika ni uwanja wa aina gani ambao unafikiri Simba na Yanga huwa zinapata tabu kwa kiwango gani ama huwa zinapata nehema kwa kiwango gani? Kwa wewe unavyoijua ule uwanja na Kigoma unavyoijua.
Simba historical background, uwanja wa Lake Tanganyika mechi zinakuwaga ngumu, ila Simba anapataga matokeo. Simba huwa anapataga matokeo, sijui kwa Yanga. Yanga mara nyingi unakuwaga mgumu ule uwanja kule.
Yanga walimpiga pale kwenye mechi ya fainali ya FA Cup, Tadeo Lwanga anaweka chuma pale Lake Tanganyika, kama unakumbuka.
Na ile mechi mimi sisahau, ndio iliyoshusha thamani ya nani? Thamani ya Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe kuanzia pale Yanga wakawa mapenzi naye hawana, kwa sababu alisababisha kadi nyekundu, umeelewa, akatolewa. Sawa, Simba akashinda goli 1-0. Umeelewa eh? Simba vile vile alienda pale akapata matokeo ya nini? Ya goli 1. Umeelewa?
Hapo kwa Mukoko hapo. Hivi kwa nini hizi timu zinakuwaga na shida kwenye mchezaji akipata kadhia fulani kwenye mechi, waga wanaamini kwamba labda amekula ametumika na nini na vitu kama hivyo? Waga hii issue inatoka. Wewe unavyoona GB inatokaga wapi?
Hii ni uhalisia wa dabi. Unajua dabi ina tradition, dabi ina science. Umeelewa? Katika science ya mpira vitu kama hivyo tunatakiwa tuviondoke. Na ndio maana mimi kila siku huwa nasisitiza, jamani, uhalisia wa dabi tuuondoe. Dabi iwe kama mechi. Sawa eh? Watu omba pichi, mkishacheza pale aliyefungwa akubali matokeo afanye nini? Atoke. Lakini mwisho wa siku matokeo ya dabi mkisema tuyafuatilie, tuiweke kiundani zaidi, basi moja kwa moja itapelekea kuviharibu hivi vilabu. Kwa sababu dabi inaweza ikatengeneza maisha ya mtu ndani ya dakika 5 na dabi inaweza ikaharibu maisha ya mtu ndani ya dakika 5. Nakupa mfano, kuna wachezaji wametengeneza maisha yao kupitia hivi vilabu, kupitia dabi.
Mfano nani?
Shiza Ramadhani Kichuya, jina lake lilikuwa baada ya kufunga mara mbili mfululizo kuwafunga Yanga, jina lake likakuwa, akawa mchezaji mkubwa na alienda mpaka aliuzwa mpaka Misri. Umeelewa? Amissi Tambwe vile vile jina lake lilikuwa baada ya kuifunga nini? Kuifunga Simba na kuwafunga Yanga. Vile vile unakuja Miskiza, jina lake lilikuwa baada ya kuwafunga nini? Kuwafunga Simba. Haya, tunakuja tena mchezaji mwingine Mayele, Fiston Kalala Mayele. Kama unakumbuka, if you remember, Yanga wakati wanamsajili Mayele kuna mchezaji ambaye alikuwa ndio tegemezi kwao, ambaye alikuwa ni nani? Makambo, mzee wa kuwajaza. Anatoka Uloya anarudi Yanga, sawa eh? Kwa sababu aliondoka na goli 19. Kwa hiyo Yanga wakachukua kwamba bado Mayele anarudi ni yule yule. Mayele alivyorudi mechi ya kwanza Makambo, mechi ya kwanza tu akatupia kwenye mtani, mechi ya nini? Mechi ya wananchi ilikuwa na Power Dynamo ile waliofungwa 2-1. Akatupia akaonekana Mayele mzuri, alivyoumia akaingia nini Mayele akamalizia. Mechi inayofuata na dabi Mayele nani Makambo alikuwa ana injury. Ikabidi aanze nani? Aanze Mayele. Mayele anaanza tu. Alivyofunga goli moja tu kwenye dabi alivyomfunga Aishi Manula, biashara ikaishia hapo hapo ya Makambo. Mayele yeye ndo akawa nini sasa? Ndo akawa namba 9 wa kutegemewa ndani ya nini ya Yanga. Umeona? Mechi ndani ya dakika 10 tu imetengeneza jina la Mayele pale pale. Mayele akaaminika, akaonekana mchezaji bora, na ndo Mayele ndo alipotokea hapo hapo. Akaja akafunga tena goli 2 peke yake. Ndo jina likawa limekuwa sasa Mayele, Mayele, kila mtu anapiga hivi, anatetema. Umeelewa eh? Wachezaji walioharibua maisha kwenye dabi.
Ndio kwenye dabi.
Wachezaji walioharibua maisha kwenye dabi, Mukoko Tonombe. Jina lake maisha yake yameharibika kwa sababu ya nini? Ya dabi. Dabi Yanga wanakuja wanawachana naye. Juma Shabani yani Kibangala, kwa sababu ya dabi ile 2-2 Kibu Denis Mkandaji, wakaonekana kwamba wao wamefanya nini? Wamehujumu. Si umeelewa eh? Kwa hiyo ndo maisha ya dabi yako hivyo. Umeelewa? Kina Juma Abduli, saa ile chuma 4 ile 4-1 ile ya kina Lucy Miquissone msimu wa 2021. Saa Yanga anafungwa nusu finali uwanja wa Taifa pale 4-1. Ile mechi imeharibu maisha ya Shishimbi, umeelewa eh? Juma Abduli, Mwinyingwale, Kevin Yondani, Dante, wote maisha yao yalifanya nini? Ya Kisefu Kiakala, wote walitimuliwa kwa sababu ya mechi ya nini? Mechi ya dabi. Mechi ya dabi vile vile imeondoa, imeharibu maisha ya Bates mpaka leo hatumuoni. Dida si unamwona anacheza? Bates mpaka leo hajulikani alipo kwa sababu ya mechi ya nini? Mechi ya dabi. Yaani mechi ya dabi sio mechi ya kufanya nini? Sio mechi ya kuichezea. Sasa hii yote inatokana na nini? Na uhalisia wa dabi. Sasa tukitaka tukiviendeleza hivi vilabu, matokeo ya dabi yabakie kama nini? Kama matokeo ya dabi. Umeelewa eh? Kwamba kama yabakie kama matokeo ya dabi. Yaani dabi inapoisha basi kila mtu
Nafikiri kwa nini Hussein Kazi baada ya dabi alikuwa analia?
anajua halisia ya dabi kwamba tayari nishasababisha penati, Hussein Kazi.
Hussein Kazi
Lakini mwisho wa siku kwa sababu
alijua kwamba baada ya mechi ile nini kitatokea.
lile swala lingetokea, mfano lingetokea Yanga, Hussein Kazi ingekuwa biashara yake imeishia hapo. Lakini Simba watu wamerelax. Nakwambia Yanga wana masiala. Yaani ingekuwa ndo Yanga kasababisha penati vile afu Yanga kashafungwa. Biashara Hussein Kazi imefanya nini? Imeishia hapo. Umeelewa eh?
Lakini Simba sawa Simamona jana akatumika, jana amecheza tu vizuri fresh. Ina maana watu wa psychology wamekaa naye chini, Matola nani wameongea naye, mchezaji ka tempa imeshuka, anaendelea nani?
Bwana mtu kama Hamisi Tambwe vipi naye dabi nalimpitia. Au alikuza jina.
Yule alikuza jina, si alitufunga ule nje ndani kipindi kile.
Na pia Simba naye akaifunga Yanga.
Alikuza jina ndani ya Yanga. Akaifunga Yanga.
3-3 hiyo.
Kwenye 3-3. Kwa hiyo alifunga timu zote, Yanga Simba, Yanga Simba. Kwa hiyo yule yeye dabi ilikuwa kwake ni positive, lakini kuna wachezaji wengi dabi inakuwa nini? Ni negative kwao. Kama Aishi Manula, si unaona?
Aishi Manula dabi naye
Dabi, si unaona? Dabi zimempika. Kwa mfano dabi ya tano, ile moja ngapo watu walikuwa wanaongea wanaacha. Lakini ya tano hii dabi imembeba. Umeelewa?
Kurudi wapi?
Wapi ngoma inamkataa. Yaani ndio maisha ya dabi yalivyo.
Dabi na unaweza ukashangaa maisha yakabadilika ndio kama mwisho ndio bye bye.
Inawezekana ikawa bye bye Simba. Yaani ndio dabi ilivyo. Umeelewa?
Dabi haijawahi kumwacha mtu salama.
Dabi haimwachi mtu salama. Ndio maana mimi naipiga sana vita dabi.
Ndio. Tradition. Viongozi. Yeah, viongozi.
Hata viongozi, Mchunga maisha yake yaliharibika kutokana na dabi, tuliwafunga 5 2012.
2012 pale.
Watu wakaenda nyumbani kwake, Costa zimepaki, wakaambia bwana tuachie timu yetu. Umeelewa? Lakini huku kwa upande wa Simba sidhani kama kuna kiongozi, hamna kiongozi aliwahi kufukuzwa kwa sababu ya dabi. Hii juzi hapa sisi tunaongea, mimi nimeanza kuongea kabla ya dabi. Umeelewa? Kina Veva hakuna kiongozi wote aliyofukuzwa kwa sababu ya dabi. Ila sisi tunaongea, makocha ni sawa. Ila sisi kwa viongozi tunaongea kwa sababu kutokana na kimataifa. Mimi nimeanza kuongea kabla ya dabi, kimataifa. Na hata alivyoisha goli 5 ile, 5-0. Mimi niliwaambia wana Simba, jamani tuondokane na uhalisia wa nini? Wa dabi. Mtasababisha tuipoteze tochi. Tochi ambayo ilikuwa inatumulikia mapangoni. Nilieleza kabisa. Umeelewa? Watu wakawa wamenielewa, watu comment zikawa ziko safi. Lakini mwisho wa siku viongozi wao wenyewe wakaona ili hatari itakuja kutudondokea sisi, wakaamua mfukuze nani? Robertinho. Sio, umeelewa? Na ijuzi mimi nilikuwa naongelea kimataifa, maana yake kuna watu wataanza comment za matusi, oh wewe mbona ulisema kwamba sijui hapo tukifungwa sijui hatoki mtu. Hapana. Mimi nimeanza kuongea kimataifa kwamba tushatolewa tayari, huu uongozi unatakiwa ujitathmini au ufanye nini? Umeelewa? Ndio mwandishi wa habari akaniuliza, bwana mkipigwa tena 5, tukasema bwana hapa. Umeelewa? Yaani vitu kama hivyo, lakini tuondokane na uhalisia wa dabi ili tuweze kuvijenga hivi vilabu.
Ndio. Robertinho naye alisepa kwa ajili ya dabi.
Si ndio ile goli 5?
Na yule kocha wa Young Africans yule alipiga goli 4 nani yule Eloko Emeli.
Umeelewa? Lukuimeli. Lukuimeli naye vile vile safari ilimkumba kwa sababu ya dabi. Walianza kumchukia, matokeo yake akaja akawaita Yanga nini?
Mwenyewe.
Manyani. Umeelewa? Mnabweka bweka tu kama yani nyewe mkishinda mnashangilia, lakini yani mkishinda mnazomea, mkifungwa mnazomea. Lakini mwisho wa siku dabi huwa inaharibu sana maisha ya nini? Ya wachezaji.
Bwana kweli of course. Bwana GB 64 tumalize na Stephane Aziz Ki. Anastahili kubaki Young Africans ama mpe mlango wa kutokea?
Aziz Ki kwa performance aliyoionyesha hastahili kuchezea Yanga. Na Yanga kama wanataka astahili kuchezea kwao, Yanga itabidi wampandishe thamani, wampandishe value. Na hii mimi natoa usia kwa viongozi wetu wa Yanga na Simba wote. Kama tunataka kujenga vikosi vilivyokuwa bora kwa ajili ya kwenda kulipigania ili taji. Dalili zishaonyesha hizi timu zote mbili zina uwezo wa kufanya nini? Zina uwezo wa kufanya chochote sasa hivi kwenye mashindano haya. Umeelewa? Walinde kwanza nini wachezaji? Kama imekuja ofa ya milioni mshahara milioni 60 milioni ngapi? Kaeni naye mchezaji, ongeeni naye, mpeni maneno mazuri. Kama milioni 65 basi ongeeni naye hata 40 45, mchezaji anafanya nini? Anachukua. Si umeelewa? Lakini mwisho wa siku mtu kama Mamelodi Sheikh akitia mguu pale, mshahara ujue kuanzia milioni 100 yule bwana. Kutokana na jinsi alivyowanyanyasa Mamelodi na performance aliyoonyesha Aziz Ki. Aziz Ki sidhani kama Yanga watakuwa na uwezo wa kumzuia.
Akisema akitaka kuondoka.
Kama akitaka kuondoka sidhani kama wataweza kumzuia.
Hawezi kubaki.
Yaani kama atabaki basi ni mapenzi ya Aziz Ki, lakini sio kwa masuala ya pesa, kwa sababu Mamelodi Sundowns ukiona wametia timu ujue mshahara kuanzia milioni 90 mpaka 100. Kama kipindi kile sisi Luis Miquissone na Chama. Chama aliwekewa 65, Miquissone akawekewa 90. Wewe unazuiaje? Vilabu vyetu bado havijafikia uwezo wa kulipa nini hizo hela, na hata kama zitalipa basi lazima zitaleta matatizo kwenye nini, kwenye hao wachezaji wengine. Na ndio maana mimi nilimuelewa sana engineer alipokataa kumuongezea nini, yani kumrekebishia mshahara wake Faisali, akaamua bwana bora iwe kama mbwa ina iwe nini iwe mbaya, bora maji ameshamwagika tuache tusiyazoe.
Kwa nini ulimuelewa?
Nilimuelewa kwa sababu kama angekubaliana kumlizisha Faisali kile anachokitaka, kuna kina Faisali wangapi huku? Kuna wachezaji wa ndani wengi wangekuja wangemsumbua, kina Baka, kina Jobu, kina nani, kina Faridi Musa, wote kina Shua Boy, wote wangemsumbua.
Kutokana na Matthew
Umeelewa? Wote wangetaka kama alivyotaka nani?
Konde.
Faisali, kina Kibwana Shomari. Kwa hiyo pasingetosha pale ndani ya klabu. Na klabu uwezo wake haina uwezo wa kulipa wachezaji wote.
Yani stake zinazofanana wote walipo milioni 10 na ingekuwa ngumu sana. Kwa hiyo ndio maana mimi nilimuelewa pale. Kwa hiyo hata kwa Aziz Ki mnaweza mkauza, lakini mwisho wa siku yani kinachotakiwa ni best replacement. Umeelewa? Kuuza mchezaji sio dhambi. Ni mpira, mpira si biashara. You can't sell him but good replacement inatakiwa ifanyike. Yaani kwamba umemuuza Aziz Ki, nenda katafuta at least 90% au 85 ya Aziz Ki.
Ya Aziz Ki.
Lakini sio unauza mchezaji bilioni 2 afu hela mnaiona tamu mnatia huku afu mnaenda kutafuta nani? Kina Joseph Guede kama kilivyofanyika kwa nani? Kwa Mayele. Kauzwa Mayele, top scorer wa Afrika, top scorer wa ligi, afu unaenda kuchukua wachezaji design ya kina Hafiz Konkoni. Afadhali Guede kidogo kuna kitu anaonyesha.
Kwa Gwede umemvulia kofia.
Guede at least, yani at least kuna kitu kaonyesha.
Kuna kitu kaonesha.
Hata msimu ujao akibaki anaweza akafanya nini?
Akafanya kitu.
Akakopi, anaweza akafanya kitu. Lakini hawezi kucheza kama Mayele. Kwa sababu Joseph Guede na Mayele uchezaji wao ni tofauti.
Tofauti.
Mayele mimi namfananisha kama kuku wa kienyeji. Yaani kama mumtengenezee nafasi huwa mara nyingi ana uwezo, anatoka anatafuta nini nafasi kama kuku wa kienyeji.
Anatoka kwenda kutafuta.
Nusu chance Mayele huwa anaitengeneza inakuwa nini?
Chance.
Inakuwa chance. Lakini huyu Joseph Guede hawezi. Yaani kwamba hii ni half chance, tengeneza hiyo nafasi.
Akatengenezewe.
Yaani Guede mpaka atengenezewe ndo anafanya nini?
Anafunga.
Ana uwezo wa kufunga.
Lakini alijaribu tofauti na Konkoni.
Afadhali yeye alijaribu lakini Konkoni alifeli kabisa. Kwa ndio maana tunasema best replacement ndio kitu muhimu sana.
Bwana tumalize na hili. Chama anaondoka. Kama akiondoka, unafikiri kutakuwa na shida?
Haiwezi kwa shida kwa sababu timu haiwezi kumtegemea. Chama kashakaa misimu takribani 6. Umeelewa, ndani ya Simba. Hawezi akakaa. Simba ishapita watu wengi, wamepita kina Bobani, wamepita kina Hamis Tobias Gaga, wamepita kina Asmani China, wamepita kina Chuji, wamepita wachezaji wengi. Umeelewa? Kwa hiyo Chama kama Chama, kama itakuwa ameona bwana muda huu unatosha, nilipoitumikia Simba it's okay.
Kwa Chama.
Chama ametupa mambo mengi, hatuwezi tukafanya nini tukamziaki. Sawa, aende akatafute changamoto zingine na asizuiliwe.